Kaunti Kamishna wa Isiolo Geoffrey Omoding amemshutumu spika wa bunge la Isiolo Mohamed Roba Koto kutokana na ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana katika harakati za kulichukua gari rasmi la spika. Akiongea afisini mwake mjini Isiolo, Omoding kadhalika amewaomba vijana kutoka kaunti hii kutotumika kwa njia isiyofaa na wanasiasa.
Jana tarehe 22 Julai 2025, polisi walikuwa wanatekeleza kazi yao ya kutoa gari kulingana na ile amri ambayo polisi walikuwa wameambiwa. So walitoa gari, walifuata gari ambayo ilikuwa allocated to the speaker. So speaker haku cooperate na polisi, akapeleka hii gari akaficha kwa residence yake, na polisi wakaenda na breakdown kuchukua kutekeleza wajibu yao. Kufika pale wali kiongozi yule akamobilize wananchi, akapiga mawe gari ya polisi, karibu vioo, wakiprovoke polisi ati wapige risasi. Wananchi sasa walikuwa wametumwa pale kupiga polisi, na polisi waka retreat, wana hapa damu inaweza mwagika, polisi waka retreat wakarudi. So hawa wakaendelea na kumobilize watu, wakasukuma hiyo gari kwa residence, wakasukuma nje, wakachoma gari, private property ya mtu ambaye alikuwa anafanya biashara yake. Sasa wewe kiongozi, kiongozi ambaye inatakana kupeana mwongozo, unawachilia mambo kama haya yakifanyika. Leo umechoma gari ya fulani, wewe unafurahia, kesho watachoma property ya mtu mwingine. Uko na hakika gani ya kwamba hawa watu wao hawa tu hawatarudia kwako wachome ile mali yako? Kwa sababu ile mkuki kwa nguruwe wewe unafurahi, itafika wakati wewe ndio utakuwa ile nguruwe ambaye sasa hiyo mkuki itaekelezwa kwa upande wako. Kwa hivyo utapata umaarufu ati kwa sababu ya kutumia vijana vibaya. Na vijana pia, yani mpaka lini nyinyi kama vijana mnaweza kuwa na akili yenu, mfanye uamuzi yenu? Unapigania mtu ati fulani anadhulumiwa. Iko sheria Kenya hii. Kama mtu amedhulumiwa, iko makoti, naenda koti, koti itasimamisha. Kama sasa kama ni hiyo gari inasemekana inatolewa na wewe unajua ya kwamba sio halali, enda kotini, koti ikataze hiyo process iendelee. Hiyo ni kwa sababu tuko na three arms of government. Tuko na judiciary, tuko na the executive na the legislature. Kazi ya judiciary ni kuregulate, there must be justice, fairness, haki ifanyike. Huko ndio utapata haki, kama utapata haki kwa upande mwingine. So tufuate sheria. Sasa kama hamtafuata sheria, nchi tutapeleka nchi wapi?
Hata hivyo, Omoding ana ushauri huu kwa vijana.
Unaona ile tabia ambayo imeanza kuchipuka katika nchi yetu. Watu wanafanya mambo bila wanatisha ati polisi, ati piga mimi risasi, ati dunia itaisha. Wewe ndio utaisha na dunia itaendelea. Kama ujipendi wewe mwenyewe to the extent that wewe unasema unakufa kwa sababu ati iko kwa sababu ya mtu fulani. You die for another person. Na hiyo mtu anacheka tu, anaambia wewe, nyinyi, mimi niko na hii na hii na hii, na wewe una, na wewe unapiga makofi. Badala wewe enda pia utia bidii, ufanye kazi yako, ujitafutie riziki yako. Wewe unakubali upatiwe pesa kidogo, unaenda kuchoma mali ya mtu.
Ameonya kuwa wanaotekeleza uhuni katika kaunti hii watakamatwa na kushtakiwa.
Na wale walichoma, unajua tutawashika. You must be ready to have a cash bail ya between 1 to 5 million cash bail hawa wafala ambao walichoma. Hata kama ni watu 50, wote watafuata sheria. Hatuwezi kubali wewe ufanye mambo ambayo haistahili, ati wewe uende hivyo. Tutatekeleza hiyo sheria na itakuwa. Hata kwa familia yako hakuna sheria. Mzee anakuja asubuhi, ati mama hawezi kuuliza wewe mzee, wewe ulikuwa wapi? Anaambia mimi ni haki yangu. Mama anakuja asubuhi, mzee hawezi kuuliza wewe mama, kwani ulienda wapi? Ati wewe usiulizwe, ati haki yangu. Mtoto anakuja saa 8 ya usiku, amebeba kitu, amebeba mzigo fulani hapo, wewe utauliza huyo mtoto, kwani ulienda wapi ndio unafika asubuhi saa hii? Lazima tu watu wafuate sheria.
Kadhalika amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwagawanya na kufadhili vijana ili kuharibu mali ya kaunti au hata ya kibinafsi.
Kufuata sheria hatutakuwa na nchi. Na Isiolo hiyo tabia imeanza. Na hii ni security ambayo kosa utovu ya usalama Isiolo imetokea kwa siasa. Na sasa saa hii ndio tumeanza kujua sponsors ya siasa ni wakina, ya violence ni wakina nani. Na tunasema tutakabiliana na hawa watu ambao wana incite wananchi kuchoma mali ya wengine, kueneza mambo ya uvumi, propaganda ambayo sio ya ukweli. Sasa tutashikilia. Ndio naambia police, DCI, ofisi ya DCI wafanye kazi yake. Si kila kitengo iko na wajibu ya kufanya. Wale wanafanya makosa, mtu akitisha mwingine maisha, akiripoti, achukulie hatua immediately, mara moja. Kwa sababu ukilegea, ukizembea kazini, maafa inatokea.